Wa DMS Online TV, karibu sana katika kipindi chetu cha Sauti Zao, na kama kawaida tunakuletea mahojiano mbalimbali ambayo tunafanya na watu tofauti tofauti kuhusiana na watu wenye ulemavu. Na siku ya leo tutamsikiliza ni mwenyekiti wa chama cha watu wenye ulemavu Tanzania. Huyu si mwingine ni Hamad Abdalla ambaye tupo naye hapa studio. Tutaweza kusikia mambo mengi kutoka kwake ambayo yanahusu watu wenye ulemavu. Tutafahamu kwamba je, katika chama chao wanajihusisha na watu wenye ulemavu wa namna gani na wanafanya nini katika kuweza kuwasaidia na hata kuelimisha jamii namna gani ya kuweza kuishi na watu wenye ulemavu. Okay, karibu. Karibu sana.
Asante sana ndugu mtangazaji. Ndio.
Okay, labda ungeweza kwanza kutuambia tuweze kukufahamu majina yako na kwenye CHAWATA wewe ni nani? Yes.
Asante sana ndugu mtangazaji, mimi jina langu naitwa Hamadi Abdalla Komboza. Mimi ni mwenyekiti wa taifa wa Chama cha Walemavu Tanzania.
Okay. Okay, moja kwa moja basi tungependa utueleze CHAWATA labda kinajihusisha na kitu gani, na tunafahamu kwamba kuna taasisi mbalimbali za watu wenye ulemavu, mfano watu wenye ulemavu wa ngozi kuna TAS. Sasa CHAWATA nyie mmebezi kwa watu gani? Watu wenye ulemavu wote kwa ujumla, au na nyie mna specific kundi maalum ambalo mnadili nao?
Asante sana kwa swali lako zuri. Hiki ni chama cha walemavu Tanzania. Hiki chama kimesajiliwa mwaka 1969 na kupata usajili wake mwaka 1972.
Okay.
Historia tunaambiwa kwamba wakati huo chama hiki kilikuwa kinajihusisha na aina zote za watu wenye ulemavu, lakini kwa sasa hivi tunavyozungumza ni kwamba CHAWATA kinasimamia masuala ya watu wenye ulemavu wa viungo pekee.
Okay.
Zile aina nyingine za watu wenye ulemavu basi wao nao wana vyama vyao na uongozi wao ili kuendelea na masuala yanayowagusa katika nyanja zao, isipokuwa tu ukiondoa hivi vya chama kimoja kimoja vya watu wenye ulemavu. Muunganiko huu unaunganishwa na shirikisho la vyama vya watu wenye ulemavu SHIVYAWATA, ambapo jukumu lake sasa hili ndio linashughulikia na aina zote za watu wenye ulemavu.
Okay. Okay. Mimi napenda kufahamu kitu gani kilichopelekea mpaka mkaamua kwamba sasa nyie kwamba CHAWATA iwe idili tu na watu wenye ulemavu wa viungo, mkaondoa ule mjumuiko wa watu wenye ulemavu wote. Labda mlikutana na changamoto, kitu gani kiliwafanya mpaka mkaona hapana, iwe ya watu wenye ulemavu wa viungo pekee?
Asante sana. Unajua, huwa tunasema kwamba anayeumizwa na kiatu ni yule anayekivaa.
Okay.
Sasa ni kweli sisi wote ni watu wenye ulemavu, lakini ulemavu wetu ni aina tofauti tofauti. Kwa hiyo ni vyema muhusika mwenyewe aweze kukisemea, kuusemea na kushughulikia na aina ya ulemavu ambayo yeye mwenyewe unamgusa. Kwa hiyo kutokana na changamoto ambazo zimekuwa zikiendelea katika aina tofauti ya ulemavu, ndipo ilipoonekana kwamba ni vyema sasa kila aina ya ulemavu basi iwe na uongozi wake, iwe na chama chake, ili kiwe katika mazingira mazuri zaidi ya kusemea na kushirikia na masuala yanayowagusa watu wa aina ile ya ulemavu. Na hii ndio changamoto ambayo ilipelekea basi ikafanyika hivyo. Lakini kama nilivyosema awali, chama hiki CHAWATA, labda pia hiki CHAWATA ndiyo chama kikongwe kama nilivyosema, hii aina zote za watu wenye ulemavu wao wenyewe wote wamezaliwa ndani ya CHAWATA.
Okay.
Wakati huo mwaka 69 kilikuwa kinaitwa chama cha vilema.
Wow. Okay. Kwa hiyo hiki ni chama mama tunaweza tukasema.
Hili ndio kubwa lao, hili ndio baba lao yani. Umenielewa eh?
Oh, okay. Sasa ningependa uweze kutuambia malengo ya CHAWATA ni yapi, hasa hasa malengo yenu kwa watu wenye ulemavu wa viungo. Yeah.
Asante sana. Malengo na madhumuni ya chama wakati kinaanzishwa mwaka 69 ilikuwa ni kuwakomboa watu wenye ulemavu katika nyanja zote, kuwashirikisha watu wenye ulemavu katika masuala yote ya kijamii. Kama unavyojua watu wenye ulemavu hatuna tofauti na watu wengine. Kwa hiyo chama kama chama ni msemaji mkuu wa masuala yote yanayowagusa watu wenye ulemavu. Kwa hiyo wakati kinaanzishwa ni kwamba kikubwa ilikuwa ni kufanya ushawishi na utetezi katika masuala yote yanayowagusa watu wenye ulemavu ili kuweza kuwajumuisha katika mambo yote ya kijamii, ya kisiasa, ya kiutamaduni, kwa ujumla wake, ili na sisi watu wenye ulemavu tuwe ni sehemu Ya taifa hili katika kuleta maendeleo na kuwakomboa kiuchumi watu wenye ulemavu, ili na sisi tuone kwamba na sisi tuna faida katika jamii hii kama vile ambavyo watu wengine wasiokuwa na ulemavu.
Okay, Bwana Hamadi, tumejua kwamba CHAWATA imekuwa rejista 1969 pamoja 1972 kusajiliwa rasmi. Lengo la CHAWATA na ujumuisho wake ni ulemavu wa viungo. Lakini kwa upande wa TAS ambapo kuna albinism, inawezekana mtu akawa na uwili. Tunaposema uwili kwamba ni albinism, lakini pia ana viungo vyake pia ni amepatika ulemavu, anaweza kuwa mwanachama sehemu zote mbili.
Asante sana ndugu mtangazaji. Ni kweli, kwa sababu wakati mwingine mtu anakuwa na ulemavu wa aina mbili. Sasa anapokuwa na ulemavu wa aina moja, ina maana tayari moja kwa moja anajijua kwamba yeye anakuwepo katika chama gani. Lakini sasa anapokuwa kwamba huyu mtu ana ulemavu wa aina mbili, sina uhakika sana, siwezi kulisemea sana, lakini ni kwamba unaweza ukawa mwanachama wa pande zote mbili, lakini kikubwa ni wewe unaegemea, yani ni ulemavu gani ambao ni mkubwa zaidi ya ule mwingine. Kwa hiyo ni vyema na ni vizuri ukawa katika kile chama ambacho ulemavu wako wewe mwenyewe unaona kwamba ndio mkubwa zaidi kuliko ule mwingine. Lakini pia hilo kama nilivyosema, siwezi kulisemea sana, lakini sisi wanachama wetu wa CHAWATA, yani sawa, sisi tunawachukulia ni wale wenye ulemavu wa viungo. Lakini wale wengine ambao mtu ana ulemavu wa aina mbili, ana ulemavu wa CHAWATA na ana ulemavu pengine wa albinism, au ana ulemavu wa CHAWATA pengine ana ulemavu wa wasioona, si umeelewa eh? Wa TLB, si umeelewa eh? Hao kwa kweli kwangu mimi toka mimi kiongozi na kwenye chama ambayo ni double. Unaona eh? Kwa hiyo lakini kama wapo na sio kama wapo, unaona eh? Lakini sasa na kama ninavyosema ni wao sasa wenyewe waone kwa utashi wao wenyewe wanaegemea zaidi wapi. Sisi hakuna shida. Kama watakuja CHAWATA na ulemavu wa viungo tutampokea. Na kama atakwenda TLB, atakwenda TASI, atakwenda chama kingine na nini, akipokelewa hamna shida, ili mbali kwamba ulemavu ule na nini yeye mwenyewe anaukubali na anashiriki kamilifu katika sehemu zote hizo mbili na kutoa mchango wake wa mawazo kama vingine, hilo hakuna shida.
Atapokelewa.
Okay, turudi kidogo kwenye madhumuni ya CHAWATA kwa wanachama, lakini pia hebu tuambie kabla na baada hujawa kiongozi, kwa sababu historically zimeficha zinasema kwamba CHAWATA ulikaimu nafasi ya wenyekiti na baadaye ukawa official pale. Hebu tuelezee pale ya kukaimu, ulikuwa nani kabla ya kukaimu?
Asante sana mtangazaji. Labda niseme tu kwamba kabla ya kukaimu na kabla kuwa kiongozi wa taifa, mimi ndio mwenyekiti wa chama cha watu wenye ulemavu wa viungo mkoa wa Dar es Salaam. Nimekuwa katika nafasi hii takribani zaidi ya miaka 10 kama mwenyekiti wa CHAWATA mkoa wa Dar es Salaam, lakini baadaye katika chama chetu kilikumbwa na changamoto mbalimbali za kiuongozi na hatimaye serikali ikabidi iingilie kati, na bahati nzuri mimi kama mwenyekiti wa mkoa wa Dar es Salaam pamoja na wenzangu viongozi 6 wa mikoa mbalimbali, msajili alituteua sisi. Hiki chama kimesajiliwa na msajili Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi. Kwa hiyo msajili akateua kamati ya wajumbe 7. Mwenyekiti wa CHAWATA mkoa wa Dar es Salaam, mwenyekiti wa CHAWATA kutoka mkoa wa Mbeya, mwenyekiti wa CHAWATA kutoka mkoa wa Singida, mwenyekiti wa CHAWATA kutoka mkoa wa Kilimanjaro, mjumbe kutoka Mara, mjumbe kutoka Lindi na katibu wa CHAWATA mkoa wa Pwani. Hawa ni wajumbe 7. Na hii ilitokana kwamba changamoto hizi ilibidi msajili aingilie kati kutokana na sintofahamu ya uongozi. Kwa hiyo msajili alifanya mawasiliano na viongozi wa CHAWATA mikoa yote. Kumaliza changamoto ya CHAWATA, basi ni vizuri msajili akapokea jina moja moja kutoka kila mkoa, ambapo katika majina hayo msajili angeteua kamati ya mpito kuelekea kwenye uchaguzi wa kitaifa wa kuchagua viongozi halali kwa mujibu wa katiba. Sasa katika wale wajumbe 7, mimi bahati nzuri wenzangu ili kwa sio kazi ya msajili, kazi ya msajili kwa kishamaliza kuteua tu wajumbe 7. Wenzangu katika wale wajumbe 7 ndio wakanipendekeza mimi kuwa mwenyekiti wa kamati ya mpito. Sasa baada ya kukaa kwenye kamati ya mpito kwa kushirikiana na serikali, tukakwenda Dodoma kwenda kufanya uchaguzi wa kuchagua viongozi wa kitaifa, na bahati nzuri niliomba ridhaa ya wajumbe wa mkutano mkuu, na bahati nzuri wakanichagua tena kwa kishindo kwa kura 104 kati ya kura 152.
Hongera.
Hongera sana.
Asante sana. Unaona, kwa hiyo sasa hivi mimi ni mwenyekiti wa CHAWATA Taifa, nikitokea kwenye kamati ya mpito, lakini pia ni mwenyekiti wa mkoa, na hii nafasi ya mkoa nitalazimika bado naangalia utaratibu tu ili nikabidhi nafasi ya mkoa, nibaki na ngazi moja ya taifa ili nitumikie taifa kwa watu wenye ulemavu nchi nzima. Sasa nimeuliza hapa changamoto ambazo nimekuwa nikikabiliana nazo.
Changamoto ni nyingi sana za watu wenye ulemavu.
Samahani kidogo, kabla ya changamoto. Kwa hiyo una kofia mbili sasa hivi.
Sasa hivi nina kofia mbili, lakini hii kofia ya mkoa nimemkaimisha makamu wa mwenyekiti wa CHAWATA mkoa wa Dar es Salaam. Lakini sio kama nimempa, yani yeye ni makamu, bado nafasi yangu ninayo mwenyewe vile vile. Nikifika wakati nitaiachia ili tujue kama nani anachukua gurudumu hili la kuendesha mkoa wa Dar es Salaam. Kwa hiyo yeye kwa sasa hivi tu anakaimu nafasi ya mwenyekiti wa mkoa, lakini yeye mwenyewe ndiyo makamu wa mwenyekiti.
Ya mwenyekiti.
Kwa hiyo sio kama nimkaimisha nafasi ya mwenyekiti, anafanya jukumu lake kama makamu, lakini kwa kufanya kazi ya mwenyekiti.
Okay.
Lakini ikitokea kama lazima mwenyewe mimi niwepo, yani basi pia huwa namsaidia katika kuendesha jukumu hili la mkoa wa Dar es Salaam.
Hongera sana na pia.
Asante sana, shukrani.
Okay, sasa tuje moja kwa moja na changamoto ambazo umekumbana nazo kwa sasa.
Au sorry, kabla hatujafika huko, mi naamini kwamba kipindi kabla hujawa mwenyekiti ni wazi kwamba kuna vitu ambavyo ulikuwa unaviona ambavyo unahisi ni changamoto mpaka ikakusukumia wewe kuwa tayari kuweza kuwa mwenyekiti wa chama hiki. Labda ungeweza kutuambia kwamba ni vitu gani ambavyo ulikutana navyo ambavyo uliviona kipindi hujawa mwenyekiti, na sasa hivi ambapo umeshakuwa mwenyekiti, labda umejiandaa vipi katika kuweza kurekebisha, kwa sababu kwa sasa wewe ndiye kiongozi unaliendesha gurudumu hili la CHAWATA.
Asante sana. Unajua changamoto za watu wenye ulemavu ni nyingi, ni nyingi sana.
Okay.
Tukianza kuchukua moja baada ya nyingine kuzifafanua hapa,
Kwa uchache zile kubwa, kuna changamoto zinaweza zikawa nyingi, lakini kuna ile moja ambayo ni kubwa tunaweza tukasema ndo baba lao hili sasa.
unajua ni sawa, nimekuelewa, isipokuwa ni sawa sawa na kusema kwamba mtu anaweza kukuuliza kwamba hivi sikio na jino lipi linauma sana? Majibu hapa yatakuwa ni tofauti. Sawa eh?
Okay, tuje kwenye uongozi. Uongozi, yeah.
Ndio nakuja huko kwamba ukiniambia kwamba changamoto ipi ni kubwa zaidi ya mwenzake, na maana nikatoa mfano kwamba mtu anaweza kukuuliza kwamba hivi jino linavyouma na sikio linavyouma kipi kinauma zaidi?
Kipi kinauma zaidi?
Yani kuna mwingine atakwambia sikio linauma sana, kuna mwingine atakwambia jino linauma sana.
Aha.
Kwa hiyo inategemea na yule anayeguswa na ile tatizo.
Yeah.
Sio, umeelewa eh? Sasa katika masuala ya watu wenye ulemavu, yapo masuala ambayo yanatugusa. Kwanza niseme tu kwamba kuna swala la watu wenye ulemavu katika swala zima la kujikimu kimaisha. Kwamba kama unavyojua watu wenye ulemavu hatuna tofauti na watu wengine, na sisi ni viumbe, ni binadamu ambao tunatafuta riziki ya kimaisha. Umeelewa? Sasa wapo watu wenye ulemavu ambao bahati nzuri wamesoma. Unaona, ambao kama unavyojua watu walikuwa zamani wanasoma na mpaka sasa hivi mtu anasoma ili aweze kupata ajira nzuri aendeshe maisha yake. Lakini watu wenye ulemavu walio wengi, sawa, wapo ambao wamesoma, wana vyeti vyao vizuri, lakini inapokuja kwenye swala la ajira hili linakuwa ni tatizo. Lakini pia hapo hapo kwenye ajira kuna watu ambao kwenye sekta binafsi wafanya biashara ndogo ndogo, hata wafanya biashara kubwa, kuna changamoto za mikopo, maeneo ya kufanyia biashara, umeelewa? Sasa hili pia ni changamoto kwamba mtu ili uweze kujikimu kimaisha lazima ufanye biashara. Biashara inataka kuwa na mkopo, inataka kuwa na mtaji. Watu wenye ulemavu hawana, watu wengi hawana mitaji. Maana yake ni nini? Lazima waende kwenye taasisi za fedha, kwa mfano mabenki, unaona kwenye masakos na nini ili wakope. Lakini masharti ambayo yanawekwa ni masharti ambayo yako sawa sawa. Inaonekana kama mtu mwenye ulemavu na ulemavu yako sawa sawa. Lakini ukiangalia kiuhalisia mtu mwenye ulemavu ana changamoto nyingi sana, sawa? Na moja ya sharti ambalo mara nyingi mabenki huwa yanatumia ni kuwa na dhamana isiyohamishika. Sisi tumezoea kuwa labda na nyumba, sawa? Sasa ni watu wenye ulemavu wangapi ambao watakuwa na nyumba ili mataasisi haya yaweze kuwakopesha ili waweze kujikimu kimaisha? Kwa hiyo hilo pia ni changamoto.
Ni kweli.
Lakini pia ukiachia hilo yani la ajira, sawa, kuna swala la huduma za afya. Kama unavyojua kwamba mwanadamu yote inafika mahali lazima ugue. Unaona, ukiugua lazima uende hospitali. Sasa ukienda hospitali, bahati nzuri sera ya afya ya mwaka 2007 kama sikosei, inazungumzia kwamba kuna msamaha wa wazee, wanawake na watoto. Lakini kwenye mtu mwenye ulemavu, lakini hiyo sera inasema kwamba kwa wale ambao watakuwa hawana uwezo. Sawa. Kwa hiyo sisi wenye ulemavu tunaona kama ni watu ambao sio na, lakini utaratibu upi ambao unatumika kuhakikisha kwamba mtu mwenye ulemavu akifika hospitali hapati bughudha yoyote, na ni kigezo gani ambacho kinatumika kuona kwamba huyu mwenye ulemavu ana uwezo, huyu hana uwezo? Na ndio maana kwenye hospitali kuna maafisa ustawi katika zile hospitali ambao hawa wanafanya tathmini ya mtu mwenye ulemavu anayekwenda. Unaweza kwenda pale hospitali ukaambia bwana, wewe mbona una uwezo wewe? Unaona, weka tuletee barua serikali ya mtaa ili tujithibitishe kama huna uwezo. Au yule mwenyewe tu afisa ustawi pale hospitalini nini ajiridhishe yeye mwenyewe kwa anavyojua yeye mwenyewe kwamba huyu mwenye ulemavu hana uwezo ndio aruhusu na nini, sawa. Sasa hivi vikwazo hivi kidogo vinaleta changamoto, na tunasema ni vyema kwa